Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa Sheikh Hamis Mataka, Mheshimiwa Kaimu Shehe wa Mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke, Shehe wa Mkoa wa Geita Sheikh Kabaju, makatibu wangu wa Mwanza, Mara na Geita, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu mkoa wa Mwanza, wagombea, waalikwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia tukawa salama na amani na kufikia siku hii ya leo ambayo ni siku muhimu sana katika mustakabali mzima wa maendeleo ya Uislamu na Waislamu hususan katika mkoa wetu wa Mwanza. Binafsi sitasema mengi, na kwa muktadha wa hapa pia hayo mengi utakayozungumza pengine yasisikike kwa sasa, kwa hali tulionayo kwa sasa hivi, na pengine watu wasiyasikie, kwa sababu kuna jambo ambalo ndilo muhimu lililotuweka hapa. Ni dhahiri kwamba ndilo ambalo linasubiriwa. Unaweza ukazungumza mengi, lakini yakawa hayana nafasi kwa wakati huu, lakini pengine tukayaspea baadaye, tukayazungumza katika wakati mwafaka na yakasikilizwa na yakaingia vizuri. Kwa hiyo nisitumie muda huu kuzungumza mengi, ila tu niseme tu kwamba kikatiba kuna vikao vinne muhimu vya mkoa katika ibara ya 43 ambavyo ni halmashauri ya mkoa, baraza la mashehe la mkoa, mkutano mkuu wa kawaida wa mkoa na mkutano mkuu wa uchaguzi wa mkoa. Kwa hiyo tuko hapa kikatiba kwa mujibu wa ibara ya 43 kipengele D, tuko katika mkutano mkuu wa uchaguzi wa mkoa, na mkutano huu umekuja kama tunavyoona kwamba mkutano mkuu wa mkoa wa uchaguzi unaweza ukaitwa aidha na mwenyekiti, lakini na mamlaka zilizo juu yake pia. Katika muktadha huo, kikao hiki ni halali na tumuombe Mwenyezi Mungu atusimamie katika yale ambayo tunakusudia yatokee hapa leo hii. Mimi kama mkurugenzi wa uchaguzi BAKWATA Taifa nina maneno machache sana kwa watu wa aina mbili, lakini wanagawanyika katika aina nne. Kwanza, tuna wagombea ambao leo hii wanagombea katika nafasi mbalimbali ambazo zimeshatajwa hapa. Wosia wangu mkubwa ni kwamba tumegombea, lakini sote ninaamini ile nia ya kugombea ni kwa ajili ya kusukuma na kuendeleza Uislamu wetu mbele, si vinginevyo. Na kwa nia hiyo basi Mwenyezi Mungu atuongoze pia tufike mahala yale matokeo yakitoka basi tuyakubali. Kama tutakuwa tumepata sisi, alhamdulillah, tuwe na moyo wa kusaidia Uislamu, lakini kama tutakosa basi tukubali wale waliochaguliwa wamechaguliwa kwa niaba yetu, ili watusaidie kuongoza katika kipindi ambacho watakuwa wapewa nafasi hiyo. Lakini pia aina ya pili ni wale wapiga kura. Hakika leo kundi dogo hili limeshika dhima ya kundi kubwa lililoko hapa. Kama kuna watu ambao wanaweza wakawa masuhulia leo hii ni nyie, na hakika kila mmoja anaijua nafsi yake, nini lililomo ndani ya nafsi yake kuendea huu uchaguzi ambao tunauendea leo. Mwingine ambaye anajua zaidi ni Mwenyezi Mungu. Sisi hatuwezi kuingia kwenye mioyo ya watu tukajua mmepanga nini, lakini naamini lile ambalo mmelipanga liwe kwa ajili ya manufaa ya Uislamu na Waislamu, isiwe ni vinginevyo. Kwa hiyo niwasihi tutumie uadilifu, Katika kufanya maamuzi dhidi ya mustakabali mzima wa baraza mkoa wa Mwanza. Nyie ni kundi dogo kwa sababu kikatiba mlitakiwa muwe watu karibia 70 na kitu ambao mnastahiki kupiga kura, lakini kutokana na mazingira ya Mwanza ndio dharura hii imetuleta tuifanye hivyo, kwa sababu muda mfupi ujao tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Kama hatutakuwa na vyombo halisi vya kusimamia na uchaguzi mkuu huo ukawepo na kuwa na wajumbe halali, basi hata uchaguzi mkuu ujao utakuwa una matatizo. Kwa hiyo lazima tuseme kwamba uchaguzi huu utakaofanyika leo ni uchaguzi halali wa kuweka viongozi halali, lakini viongozi hawa watadumu kwa muda mfupi, kwa sababu uchaguzi ujao ambao unaanza mwakani, kuanzia mwaka huu mwishoni mpaka mwakani, utakuwa ni uchaguzi mkuu. Kwa hiyo nyie wajumbe mtakaowachagua wale wengine watakaoungana na nyie, mtashiriki kusimamia au kuendesha zoezi zima la uchaguzi ujao. Lakini watakaoshinda au watakaopata nafasi hii, watakaojaliwa na Mwenyezi Mungu kuchukua nafasi hizi ambazo zinagombewa hapa leo hii, tuwaombe kwamba hamtakuwa nyie ni bora kuliko wale walioachwa, ila mtakuwa mmepata nafasi kuwawakilisha wengine, kwa sababu hatuwezi kuwa wote katika nafasi moja. Kubwa zaidi ni kuwa na uongozi shirikishi, kuwa na uongozi wa kuthamini utumishi uliotukuka, kuwa na uongozi unaojua kwamba wewe umetumwa na watu, kuwa na uongozi ambao unajua dhima kubwa ni kujitoa, kujitolea katika njia ya haki, lakini pia kuhakikisha kwamba mnawatendea haki Waislamu wote bila kubagua ambaye anakupenda au hakupendi. Ukishakuwa kiongozi hubagui tena. Ukishakuwa kiongozi, wewe jukumu lako ni kutumikia watu wa aina zote. Lakini pia tukubali kukosolewa. Unapomwona mtu anayekukosoa sio adui yako, anayekukosoa anakukosoa ili kuweka misingi imara ya uongozi na kujenga uongozi ambao unaelekea pale ambapo malengo yetu tumeyaweka. Lakini pia twende na miongozo, tusiongoze kwa ile haiba yako tu ulionao kwamba leo umeamka unasema hiki unasema hiki. Hapana, mwongozo wetu ni huu, kama vile ambavyo mwongozo wetu katika dini ni Qur'ani na Sunna, basi mwongozo wetu katika uongozi wa baraza ni kitabu hiki ambayo ni katiba. Pale ambapo pia unashindwa kuitafsiri vizuri, sio vibaya kuuliza katika wanaojua tafsiri zingine ili uweze kuongoza katika njia iliyonyoka. Na ukisimama katika njia iliyonyoka hutakuwa na shida yoyote na hutakuwa na matatizo katika uongozi wako, kwa sababu umesimamia katika ile njia ambayo imenyoka. Lakini wale watakaoshindwa, basi tusije tukaanza kujenga vigenge nje vya kufika mahala na kuwafanya waliochaguliwa washindwe kufanya kazi zao vizuri. Tuungane pamoja, tuwe kitu kimoja, tuwasaidie wale waliochaguliwa ili waweze kusaidia kuelekea katika maendeleo. Baada ya hapo, kwa sababu mambo ni mengi na kiongozi wangu yuko hapa, nichukue nafasi hii kuwashukuru tena wajumbe na kuomba tuwe waadilifu katika uongozi, na wale watakaopata nafasi ya uongozi basi ni dhahiri kwamba Mwenyezi Mungu ndio amewapa nafasi hiyo, basi tufanye yale yatakayokuwa yanamridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa hayo machache, kwa sababu kiongozi wangu yuko hapa, nadhani atazungumza mengi zaidi. Mimi naomba niishie hapo. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.